Kama ilivyo kawaida, tunaendelea kukuelimisha namna gani ya kutumia maujanja mbalimbali. Kumbuka tu kusubscribe, huduma zetu ni bure, ulipie kitu chochote. Nikiwa hujaelewa kitu, naomba ucomment hapo, nitarudia kukuelewesha, au unaweza kwa specific kitu nikakufafanua kwenye comment. Kabla tujaendelea, kama unawishi kununua bidhaa kwa bei ya kiwandani, yani inamaanisha China, unaweza ukatafuta Tanzua Plus au unaweza ukaandika kwenye tovuti yao plus.tanzua.com. Unaweza ukawafollow Instagram, Facebook, TikTok, Tanzua Plus. Au wanakuwezesha wewe kununua bidhaa kutoka China, wanakuletea mpaka mlangoni kwako. Watu makini ambao wana uzoefu wa kununua bidhaa, ambao wanajua machimbo ya ununuzi wa bidhaa China, unawapa oda zako na wanakuletea bidhaa. Aidha, unaweza ukanunua kwenye tovuti yao ya plus.tanzua.com. Unaweza kuangalia bidhaa zao pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuandika Tanzua Plus. So hao ni watu wa uhakika ambao mimi nawaamini na nimewatumia siku nyingi kuleta bidhaa zangu kutoka China mpaka hapa. Kwa hiyo unanunua China moja kwa moja, hii sio kuagiza. Ni sawa tu unaweza kununua bidhaa Alibaba, AliExpress, Amazon, lakini hao ni Watanzania wenzio ambao wanafanya hizi kazi kama vile Alibaba, kama vile AliExpress na makampuni mengine makubwa huko China. Kwa hiyo hata wewe unaweza kununua, imekurahisishia kununua bidhaa kutoka China kwa njia rahisi sana ambayo utawapigia simu, utauliza maswali na mengine. Hayo yote unaweza kupata kwenye tovuti zingine kama Alibaba au sehemu zingine. Vile vile watakuchagulia bidhaa ambazo ni sahihi na sio ile ya kugesi au fake. So chukua hatua yako, watafute Tanzua Plus na uweze kununua bidhaa. Leo nitaka nizungumzie namna gani unaweza ukahamisha umiliki wa channel yako ya YouTube. Ukahamisha kama vile permission, yani wewe kama ni mmiliki unataka kumpa mtu mwingine umiliki. So ngoja tuendelee. Channel ambayo mimi nataka nimpe mtu umiliki ndio hii hapa. Kitu cha kufanya ni kwamba nakuja kwenye YouTube Studio. Baada ya kuja kwenye YouTube Studio, YouTube Studio itanipeleka amba sehemu moja ambayo inakuwa ni setting. So mimi ninachokifanya na click hapa kwenye setting. Baada ya kuclick hapo nitaona general, channel, update, permissions. Hii permissions na click. Kwa utaona manage permission na more permissions. So mimi na click manage permissions. Kwa hiyo utaiona akaunti yangu tu ndio hii hapa ni moja, lakini mimi nataka niongeze mtu mwingine. Kwa hiyo naweza nika manage hapa permission. So unatakiwa uwe na password, unaweka password yako. No, unatakiwa verify account. So baada ya ku verify account yako imekubali, kwa hiyo unaweza ukaendelea na mchakato wako. Unaona kama hapa mimi ndo primary owner na ndo owner wa hii account. Sasa nataka kumuongeza mtu mwingine. Kwa hiyo nita click hapa, nitaweka email ambayo mimi nataka kumuongeza mtu. Mfano naweza nikaandika na baada ya kuweka email ambayo naenda kuiongeza, nampa role, huyu atakuwa ni owner. Kwa hiyo natakiwa niandike owner. So una click owner na una invite. Baada ya kuinvite huyu atapata mwaliko. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye ile ambayo umetumia invite, akubali ule mwaliko uliomwalika. Baada ya ule mtu kukubali, ngoja tujaribu sasa tuone. So unaona hapa inakuwa ni watu wawili so ambao wanakuwa wana invite hii hapa. Kwa hiyo watu wawili wanakuwa wana wote, huyu ni primary owner na huyu ni owner tu wa kawaida. Sasa ukitaka kubadilisha, unakuja kumbadilisha huyu anakuwa primary owner. So una transfer umiliki. Kwa hiyo hii haiwezi kukubali kwa sasa hivi, lakini baada ya wiki moja Unaweza ukaja ukabadilisha umiliki na huyu wa kwanza ukamfuta. Hivyo ndio njia rahisi.